William Ruto, mimi ndio Jonte 45. Mimi nataka kuzungumzia mambo ya William Ruto. Mimi mwanzo before Raila kuja azikwe, nilikuwa nimesema kwamba utengeneze committee of inquiry ndio tujue ukweli Raila alikufa aje.
Ndĩrenda andũ arĩa njohi cia maithe. Na nĩwona ira
Na leo umeconfirm ukasema kwamba wewe
twaria na mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa? Tiga Sue.
ulimalizana na watu wa sufuria, wa kubeba sufuria.
Sue no aingĩrĩre mũndũ, niĩ nĩ ndĩmũĩ, ti mũndũ wakwa, niĩ mũndũ ndĩramenyana.
Na ukasema sasa hakuna mtu mwenye ataweza kukupinga juu Raila alishakufa.
Twaria na mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa ũyũ mũirĩtu mũkuhĩ?
I want to tell you William Ruto categorically, sisi hatujaungana kama Wakenya kwa sababu tumekosa mpinzani.
Julia. Twaria na Julia, tũraria na mũndũ ũyũ ũngĩ mũirĩtu ũyũ ũngĩ ũyũ mũkuhĩ ũyũ wĩtagwo atĩa ũyũ?
Tukisema one term, one term si ya Gachagua, si ya Kalonzo, si ya Fred Okengo Matiang'i na si ya Natembeya. One term ni ya wananchi. William Ruto, just know categorically you will be competing with Kenyans.
Hapana, rĩu acio ĩ
You will not be competing with individuals. You will be competing with Kenyans.
nĩ arĩhire.
And the Kenyan have decided that you will be one term, and one term is non-negotiable.
Rĩu ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ, ndĩrageragia kũmera atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio korwo nĩ arĩ naguo rĩ, Sue niĩ nĩ ndĩmũĩ, mũndũ njũĩ.
Na hata kama Raila angekuwa hai bado sisi tulikuwa tunasema ni one term. Hata Raila angekufa tulikuwa tunasema ni one term. Na maombi yetu ilikuwa kwamba Raila aendelee kuishi, ndio sisi tukuhakikishie kwamba in Kenya it can happen.
Sue nĩ angĩanjũririe atĩrĩ, mũthuri ũcio na nĩ athiĩ na mbiru yakwa. Nĩwona i? Yes. Na mwaka uma ĩ, kaba kwaria ũhoro wa ma na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa.
Sasa wewe kuwa mpole, tulia, na sisi nataka kuambia umeenda umesema mambo mingi sana huko Western. Umesema vile wewe hakuna sisi Rigathi Gachagua wale wanapingana na wewe hawana agenda.
Ĩĩ, rĩu acio tu tene ao hau ũcio Julia na ũcio ũngĩ ndĩrutire maũndũmĩrĩri tondũ nĩ
William Ruto, ni ukweli sisi hatuna agenda. Agenda ya wizi na utapeli sisi hatuna. Agenda ya kumulika taa tochi ukitafuta mashamba ya watu usiku sisi hatuna. Agenda William Ruto ya kufanya abduction, agenda ya kusafirisha Albert Ojwang kutoka Homa Bay ukimleta Nairobi ukimgongesha ukuta sisi hatuna.
ndĩramera ĩhĩ, niĩ ũrĩa njũĩ mũndũ ũcio ndangĩtunyana, ti mũtunyani, na niĩ ndirĩ mũtunyani tondũ korwo ndĩ mũtunyani no ngũkie ngiume kũndũ ndĩ mũtunyani.
Agenda William Ruto ya kupunguza capitation ya wananchi, capitation ya wanafunzi from 22,000 to 16,000 sisi hatuna.
Na isitoshe korwo mũndũ ũcio nĩ atunyire mũtumia ũcio mbeca, niĩ nĩ niĩ mangĩndunya tondũ twatũraga nake njohi.
William Ruto, agenda ya ku build affordable housing ya kutapeli wananchi na kutax wananchi mpaka payslip imekosa maana, sisi hatuna.
Na no niĩ ndamũteithagia nginya kũinũka, nĩwona i? No rĩu twaria ũguo ũcio Flora ĩ, ndaigua arũga kaũndũ ka mũthemba i,
Agenda ya utapeli na uongo William Ruto sisi hatuna. Agenda Ruto ya ati wewe ukikutana na Moi unaunganisha Kenya, ati Rigathi Gachagua akikutana na Kalonzo ati ni ukabila.
na niĩ ngĩmĩra Flora ĩ, na nĩ tondũ nĩ ndarehire raini cia gũthiĩte gakuhĩ nake.
Agenda ya ukabila Ruto sisi hatuna. I want to tell you categorically, Ruto, kama ni hizo agenda unasema na plan, sisi hatuna kama hizo.
Wona ndamũkora akĩnjĩra tũrakĩgeria kuga nake hau nĩ mũndũ ũraihu.
Ulisema Ruto unaenda kuconnect stima ati ndio uunganishe Waluhya kukuwe na stima.
Anjĩraga ndĩmũrie Dennis ĩhĩ, ndiiguire wega.
I want to tell you William Ruto, hiyo ushenzi na utapeli sisi hatuna hiyo, na hatutaiendea hiyo njia, na nataka kuambia shetani ashindwe.
Matirarĩ na mbeca tondũ onake no ndarĩhire ĩ.
Point number 2.
Ciana igũka
William Ruto, kwanza umesema ati utatengeneza stima, utaweka Western stima ati ndio ufukuze shetani, ati shetani arudi sijui aende sijui akae wapi.
ũrainũka thaa cigana? Kai niĩ ndigũka basi. Wahota kũhenereria tũikare hau nginya tũgũkinyie
William Ruto, nataka kuambia shetani yenye ako Western ni wewe. Shetani mwenye ako Western ni Farouk Kibet, juu ameashatoki Western.
O Sue kuo?
Shetani mwenye ako Western ni wizi na utapeli.
Sawa, ciathũke.
Ile ulidanganya kwamba bonus umeleta Western.
We no ũmenyerie mũno matikae gũtũtunya tondũ niĩ nĩndendete maũndũ macio, niĩ ndendete rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũmwendete yake na agagĩtiga mũtumia nĩ mũru.
Hiyo ndio shetani yenye iko Western. Na shetani ingine yenye ilikuwa Western ni ODM, na ODM tuliimaliza. Shetani ingine yenye iko Western yenye imebaki na tunaenda kuimaliza pale Malava ni UDA. So I want to tell you categorically William Ruto, shetani tuliimaliza, na utapeli na ushenzi na politics of deceit, politics of blackmail, politics of lie to lie, politics of brokerism.
Vibaya sana. Customer no mũrĩ customer ũcio? Ndĩraingĩrĩte mbia ta mwaki wa no nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra niĩ twĩ nawe ĩ
William Ruto, nataka kuambia hiyo politics imeisha.
ndũiyo.
Sisi tuko na agenda. Agenda number 1, William Ruto, ukitoka kwa hiyo kiti, tunataka tuunganishe wananchi wote wakuwe kitu kimoja.
Nĩnjũĩ wega ũhoro wa kũina rwĩmbo akaigua ruo no Niĩ ndakwĩraga anjĩra mũtunyani mbia ciake twathire na njĩra njega ngĩmwĩra
Sisi nataka William Ruto, ukitoka kwa hiyo kiti, tunataka to make sure payslip ya walimu, payslip ya all civil servants, wale wameandikwa na serikali, payslip yao ikuwe na maana.
ĩĩ niĩ ndiakwĩrĩte nĩngũtũmĩte mbeca.
William Ruto, we want tukikutoa kwa hiyo kiti, tunataka hakuna kiongozi ataidanganya tena Kenya. Tunataka kila mtu akuwe anasema ukweli.
Tiguo karokĩte ndũkamaikie,
William Ruto, tunataka tukikutoa hiyo kiti, all corruption deals zenye umefanya kwa hii serikali lazima Ruto ujibu.
tiguo karokĩte no nĩ kũretwaranĩte nake nĩ mũndũ wakwa niĩ nĩ customer waku no
William Ruto, we want to make the labor ya wananchi, na kwamba hii mambo unasema kazi ni kazi, kazi hata ya kuiba, kazi ya abduction, kazi ya uporaji, kazi ya utapeli, kazi ya uongo, hizo kazi Ruto tumesema zishindwe.
nĩwona i niĩ ndĩ yao rĩu ĩ arakwĩraga atĩrĩrĩ
Na ndio maana tunasema ukweli, Western kuna shetani, na hiyo shetani yenye iko Western ni UDA, na shetani nyingine ilikuwa ODM, na shetani nyingine ni Farouk Kibet ya Kibaki huko Western.
ndamũtwarire njohi Ciathirwo.
Na vitu zote zenye zinahusika na William Ruto, ushetani hiyo yote na mwingine umeingiza huko ni rai.
Julia yani rĩu niĩ mũndũ ũrĩa ndĩrũgama nake tondũ niwe ndakwĩrire hau na nĩwe waku.
Tunataka kuambia William Ruto tutaifukuza, upende usipende. Haya.
Francis Atwoli, mzee ule wa tumbo kubwa na mzee wa nyororo. Nataka kuambia iwe Francis Atwoli, wewe mzee wa tumbo kubwa na mzee wa nyororo. Nataka kuambia hivi. Wewe Francis Atwoli unaelewa mzuri, wewe ni mzee, wewe ni mzee wa Western, unaelewa mzuri. Hakuna siku mzee mwenye ako na miaka 80 na ameoa mtoto mdogo wa 20 years anaweza advise Mluhya yoyote. So wewe Francis Atwoli unaelewa mzuri sana, mzee kama huyo kwa Waluhya huwa hakai kikao ya wazee. Wewe umekuwa mzee mwenye huna adabu, umekuwa mzee mwenye huna maelekeo, umekuwa mzee mwenye mtapeli, mzee wa tamaa, mzee mwenye hana fikiri, mzee mwenye hana akili. Wewe Francis Atwoli hatuna endorse Ruto ukiwa Western, una endorse Ruto ukiwa na nani? Kwanza wewe umewahi chaguliwa, wewe umewahi pita. Atwoli, I want to tell you categorically, there is no any seat in Western that you can be elected. Maybe pesa yenye uko nayo ndio inakudanganya, lakini wewe umekuwa mjinga sana juu hakuna election imewahi yenye wewe umewahi chaguliwa. Hakuna election yenye imewahi fanyika Western yenye wewe umewahi simama ukapita. Ulisimama mara ya kwanza na ODM, ulianguka, hujai chaguliwa. Ukarudi kwa court. Tangu court mimi nizaliwe nasikia tu Atwoli, Atwoli, Atwoli. Umekula NSSF, umekula NHIF, umekula pesa ya Wakenya. Wakati Wakenya wanaumia, there is no any day umewahi watetea. Alafu unasimama unataka kusema vile utaendorse Ruto. We want to tell you, Francis Atwoli, in Western, in all of Western and all of Kenya, hakuna mahali jina ya Ruto inakujia. Ruto tumesema ni one term na ni one term, we mean it. So I want to tell you categorically, as lawyers, we are rallying behind only three people. We are rallying behind Natembeya, we are rallying behind Eugene Wamalwa, and we are rallying behind Cleophas Malala. So hii ujinga unatoka hapo unadhani utabroka vile ulipoteza Mudavadi, akili ya Mudavadi, na ukapoteza akili ya Oparanya. My friend, sahau. Hakuna buhungu one, buhungu wo. Hiyo kama ni hiyo, sahau my friend Atwoli, na usahau na usahau na usahau kabisa. Tanzania. Samia Suluhu, wewe mama umekalia kiti ya mkufi. I want to tell you, Samia Suluhu, wewe wakati Gen Z waliandamana hapa Kenya, ulisema kwamba hawa watoto wamekosa adabu, hawa watoto hawana tabia. So I want to tell you, Samia Suluhu, categorically, whether you like it or don't like, you are also one term. Hata ni no term. Juu umekalia kiti ya mkufi, na I want to talk to Tanzanians. Amkeni. Unaona vile mmeamka leo, mmevamia airport, mmevamia police station. I urge you, start occupying hizo State House. Occupy State House, occupy hizi familia zao, make sure kwamba huyu mama ameenda. Juu kuna katabia fulani Samia Suluhu anataka kuanzisha. If we don't stand with Tanzanians, tutaangamia. So I want to tell Samia Suluhu like this. My friend, wewe you are a given seat ya president in silent. Lakini wewe umedecide kuchukua kiti mara ya pili ukiwa na makelele zingine mingi sana. What will you benefit, Samia Suluhu, kama watu wa Tanzania wanakufa? What will you benefit vijana wakiuliwa? What will you benefit kama unarusha tear gas all over on the name kwamba unataka kuchaguliwa kama president? Samia Suluhu, you lack audacity, you lack manners, umekuwa mwelekezo mbaya sana kwa wamama. Na you are proven to this country kwamba women can become so arrogant when power enters their mind. So Samia Suluhu, tafadhali. Nasikia leo umeshika umehangaisha upinzani, hakuna mtu unapigana naye, unapigana na Samia versus Suluhu, na hata hakuna Suluhu unapeana kwa Watanzania. So I want to tell Tanzanians, congratulations, continue working hard, continue fighting for your right, continue demonstrating, because that is the place we want you to be. Thank you.